Ninapata baraka ya kuwa mbele yenu kwa muda huu. Nasema jina la Bwana lipewe sifa. Nimefurahi sana kwa nyimbo zote ambazo zimeimbwa hapa, ziwe za makwaya ama kanisani. Nimeshukuru sana, mbarikiwe na Bwana. Mungu atuwezeshe tuonekane katika ibada ya mbinguni, maana ndilo lengo letu sisi sote kuwa mahali hapa. Washindi watakaoonekana Sayuni. Haleluya. Ngoja niwashukuru nyote washiriki ambao mmekuja katika ibada siku ya leo. Imeonekana mnampenda Yesu, kwamba mvua imenyesha asubuhi, nikawaza kwamba watu hawatakuja, lakini nimeshangaa kuona kanisa la Ndosho mnajaa kanisa, hata na wengine wanakaa nje. Mubarikiwe na Bwana. Mubarikiwe na Bwana. Hakika mbarikiwe na Bwana. Wimbo huu umependekezwa tuujue bien. Ni mfupi sana, unakuwa na refrain mbili, couple mbili. Ameimba moja, ya pili sasa nao ndawaambia namna inaimbwaka, lakini leo hatutaimba kwa sababu naona muda unakimbia. Tutajifunza ile moja tu. Inasema hivi, na mimi ameimba mmesikia, sasa ngoja na mimi nimsikie sauti hapa. Kama nitaweza nitajaribu tu. Bwana nipe mtu mmoja nimupende sana, nifanye ninaloweza kumuleta kwako, kumuleta kwako, kumuleta kwako, nifanye ninaloweza kumuleta kwako. Ile ni moja. Sasa ya pili nasema hivi, ni ile ile tume, ule mtu mmoja unatia jina la yule interese wako miongoni mwa wale 10 ulioandika, mmoja muwale. Sasa ile sehemu ya pili tutakuwa tunaimba, unatia jina la Bisengimana, yeye ni mudive, nikutia yule ambaye yuko mudive, rafiki yako unampenda sana. Sasa unaimba sehemu ya pili nasema, Bwana nipe Bisengimana nimupende sana, nifanye ninaloweza kumuleta kwako, kumuleta kwako, kumuleta kwako, nifanye ninaloweza kumuleta kwako. Lakini mbona Ndosho mko na roho wa Bwana Bwana? Mko na roho, mshajua yuko deja? Mlijifunzia wapi? Mbona mnaijua? Watu wana roho wa Bwana naye watawala, anawawezesha kufuata vizuri na kusikia, wanaanza kuibarikiwa na Bwana. 15 fungu lake la 29 hadi fungu la 31. Sura ya 15, Swahili ya Kongo ninayo hapa, wewe una Swahili gani? Mathayo sura ya 15 fungu la 29 ama 19 hadi fungu la 31. Kijana wetu amekuja kusaidia hapa kusoma. Atusaidie tuende haraka kabla hatujafikia mwisho.
Inasema,
Nasemaje?
Yesu alitoka hapo akaenda kando ya ziwa ya Galilaya. Akapanda mlimani akaketi. Watu wengi sana wakamjia wakiwaleta vilema, vipofu, viwete, bubu na wengine wengi waliokuwa wagonjwa. Wakawaweka mbele ya miguu yake, naye Yesu akawaponya. Umati ule wa watu ulishangaa sana ulipoona bubu wakiongea, waliokuwa wamelemaa wamepona, viwete wakitembea na vipofu wakiona. Watu wakamsifu Mungu wa Israeli.
Amina. Asante sana kwa usomi ndugu, kwa usomi wako ambao unaeleweka vizuri. Hii Swahili ya Zanzibar, mimi nasoma Swahili ya Kongo sasa. Ninayo Swahili ya Kongo hapa nyumbani. Inasema hivi: Yesu akaondoka kule, akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda Mlimani akaketi pale. Hiyo ni fungu la 29, sura 15. Yesu akaondoka kule. Kule ni wapi ambako Yesu alikuwa anaondoka? Ni katika nchi za Tiro. Huko ndiko amekuwa ameenda Tiro na Sidoni, na ametunza kule yule mama ambaye alikuwa amekuja na mtoto. Mtoto hakumleta, akaja kwa Yesu akasema kwamba Yesu anaponya kila aina ya magonjwa. Huyo mama wa huko Tiro na Sidoni alikuwa ameendea waganga wote, ametoa mali yake yote, lakini mtoto hakupona. Akasikia kwamba katika taifa la Israeli kuna mganga anayetunza kila aina ya magonjwa, na si mwingine ni Yesu. Sasa akamleta kwa Yesu. Alipofika mahali Yesu alipokuwa, akaanza kumwambia Yesu, nisaidie, nina mgonjwa nyumbani, mtoto wangu, binti wangu anateseka, nataka umponye. Yesu akasema, si vizuri chakula cha kipewe umbwa. Mama akasikia habari hizo, lakini kwa sababu alikuwa na imani akasema, la, hata umbwa wanakula makombo yanayoanguka kwenye meza. Wanafunzi wa Yesu wakamshawishi kwamba ajiendee afukuze kale kanamke ambako ni kama taifa kanako lialia nyuma ya Yesu. Na Yesu alijua wanafunzi wake ni wagonjwa wa kiroho pia, maana waliamini kwamba wokovu ni wao binafsi. Ukiamini kwamba wokovu ni wako peke yako, unagonjwa. Na ndio maana lazima uende ukalete wengine kwa Yesu. Ikiwa unampenda Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni vema ukaende ukalete mwingine naye ajue Yesu yule Bwana wako, na nyote mjiandae kwa furaha ya milele inayoandaliwa. Kwa hivyo Yesu akawaambia wanafunzi wake, akaongea na yule mama, akamkatisha tamaa awezavyo, lakini yule mama hakukata tamaa. Baadaye Yesu akasema, imani iwe vile imani yako ilivyo. Mtoto wake akapona pale pale. Haleluya.
Amina.
Sasa Yesu akatoka huko. Ni hapo sasa tunasoma fungu la 29. Yesu akaondoka kule, huko ndiko natoka sasa, akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani, akaketi pale. Acha sasa mikutano ya watu wengi kama ninyi mnakuwa hapa, walikuja. Fungu la 13, makutano makubwa wakamfikia wakiwa na viwete.